Imejiunga na mataifa mengine kote duniani kwenye maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa saratani. Kauli mbiu ya mwaka ni We Can, I Can, na mamilioni ya waathiriwa wa ugonjwa huo wametakiwa kujihusisha na mazoezi sawa na lishe bora kwenye vita dhidi ya ugonjwa huo. Mwanahabari Cycilia Wakesho anaarifu.
Kila mmoja yuko mbioni kwenye kipindi cha mazoezi katika kituo hiki jijini Nairobi. Hiki sio kipindi cha kawaida, lakini kile kinachowalenga waathiriwa wa ugonjwa wa saratani na wauguzi wao.
Wakati huu vile nimeenda Faraja, tumekutana na Philip, tumepatana na kuna caregivers wengi sana huko. Nimeona sasa saa hii naweza simama niseme niko mgonjwa wa kansa, niko na niendelee kuambia wengine waende waangaliliwe, hata kama we si mgonjwa uende tu uangaliliwe. Kila mwaka inafaa uende uangaliliwe matiti yako, uangaliliwe mara ingine, ndio ikijulikana mapema inapona.
Saratani kwenye kibofu cha mkojo kwa wanaume na ile ya matiti kwa wanawake ndizo zinazoongoza nchini Kenya. Utafiti umeonyesha kwamba mazoezi ya mwili huwasaidia wagonjwa wa saratani kuyamudu maisha yao na haswa kutokana na athari kama vile uchovu wa mara kwa mara na mshtuko wa moyo.
They feel like they've let loose, they forget that they're sick, and then they sleep well.
I was diagnosed when I was 5.5 months pregnant with this girl over here. What I do besides being a mother is I do a lot of cancer advocacy, especially breast cancer advocacy, giving hope and inspiration, especially to the newly diagnosed people, so they can be able to walk the journey with ease.
Kulingana na utafiti wa Wizara ya Afya nchini Kenya, visa 40,000 vipya vya saratani huripotiwa kila mwaka. Wagonjwa wengine 27,000 huaga dunia kutokana na ugonjwa huo kila mwaka. Kumekuwa na shinikizo kwa serikali ya kitaifa kufadhili matibabu ya aina mbalimbali za saratani nchini, huku idadi kubwa ya wagonjwa hao wakilazimika kufunga safari za mara kwa mara kutafuta matibabu ughaibuni na haswa nchini India. Cycilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.